Wakati unaishi na bibi yako huyo ambaye pia unasema sio bibi yako kabisa, kwamba alimlea mama yako, maisha yenu ambayo mlikuwa mnaishi kule nyumbani, bibi alikuwa anakutesa ama mlikuwa mnaishije na bibi yako?
Tulikuwa nicheze, kwa nifundisha tu mambo ya uganga. Akaniambia nishuke kwenye gari nikakae pale msikitini, anaenda kuniletea chakula tuje tuende kwa dada yake. Ndo akaniacha mpaka leo. Mzazi wangu babangu simjui, ila mamangu anaitwa Mwanaidi Rajabu.
Nakutanisha na mtoto mwenye umri wa miaka 12, safari yake kutokea mkoa wa Mwanza, Kahama mpaka Babati Manyara. Anasema alikuwa akiishi na bibi yake ambaye si bibi wa kumzaa mama yake, na bibi huyo alikuwa akijishughulisha na shughuli za uganga wa kienyeji. Anasema aliambiwa na bibi yake waje pamoja Magugu kwa ajili ya kuweza kusherehekea sikukuu ya Idi, na baada ya kufika hapa bibi yake alimwambia ashuke kwenye gari na aelekee msikitini ili bibi aweze kwenda kumtafutia chakula. Lakini ikawa tofauti baada ya kijana kushuka na kwenda msikitini. Bibi huyo aliweza kutokomea kusikojulikana mpaka sasa ambavyo tunazungumza. Mtoto huyo anasema alikatishwa masomo yake kuanzia mwaka 2020 akiwa darasa la 6 akiwa huko mkoani Mwanza, na sasa yupo Magugu anaishi na Wasamaria Wema. Ombi lake ni kurudi nyumbani kwao Kahama na kuweza kuwapata wazazi wake. Anamfahamu mama yake anaitwa Mwajabu Ramadhani na aliondoka nyumbani mwaka 2021 baada ya kupishana kauli na bibi yake. Anasema anafahamu kwa majina wajomba zake ambao aliambiwa wanaishi mkoani Mbeya, lakini hajamfahamu baba yake mpaka sasa na hajawahi kumuona, na hata ile jina ambalo anatumia anasema ni jina la babu yake upande wa mama yake. Ombi lake ni kurejeshwa nyumbani, lakini pia hata kuendelea na masomo. Kuanzia mwaka 2020 mpaka sasa aliacha akiwa darasa la 6 na mpaka sasa hajaweza kuendelea na masomo. Anahitaji kurejea shuleni. Lakini pia tumezungumza na mzee ambaye amempokea hapa Magugu na amejitolea kuishi naye. Vipi maisha ya kijana huyu? Ni kijana wa namna gani mara baada ya kumpokea? Mpango wake ni nini? Je, anaendelea kuishi naye ama taratibu zipoje? Hatukuishia hapo. Ayo TV tumegonga hodi katika ofisi ya kijiji cha Magugu kuzungumza na uongozi wa kijiji. Unasemaje mara baada ya kupata taarifa za mtoto huyu? Na je, ni hatua gani ambazo zimeshachukuliwa mpaka sasa ili kuhakikisha mtoto huyu anapata elimu lakini pia kuendelea na maisha yake kama kawaida, pengine kuwapata ndugu zake, kuwapata wazazi wake ili kurejesha furaha ya mtoto huyu. Mtoto huyu ana ndoto ambazo anatamani siku moja aweze kuzifikia. Anasema anatamani akirejea kwenye masomo yake aweze kuwa daktari ama mwanasheria. Karibu sana, nikukaribishe uweze kumsikiliza kijana huyu ama mtoto huyu mwenye umri wa miaka 12, lakini pia hata mzazi ambaye amejitokeza kumpokea mtoto huyu na kuweza kuishi naye kwa kipindi hiki wakati wakiendelea kuwatafuta ndugu pamoja na wazazi wake. Mdogo wangu, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu.
Hem, tufahamishe Rajabu, safari yako imekuwaje mpaka leo upo hapa Magugu? Unaitwa Rajabu nani? Mzaliwa wa wapi? Umetoka wapi?
Naitwa Rajabu Selemani Ngilu.
Una umri gani?
Miaka 12.
Ndio. Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Wa Mwanza.
Mwanza. Wazazi wako wanaitwa nani?
Mzazi wangu babangu simjui, ila mamangu anaitwa Mwanaidi Rajabu.
Mamako anaitwa Mwanaidi Rajabu. Babako umfahamu? Jina lake unalifahamu?
Hapana.
Hata jina ulifahamu? Na umesema unaitwa nani wewe?
Naitwa Rajabu Selemani Igilu.
Sasa ili Selemani si ndo jina la babako au?
Hamna. Sio la babangu.
Ni jina la nani?
La babu yangu.
Jina la babu yako. Okay. Mama ndiye alikwambia hivyo?
Eh.
Okay. Tuambie ilikuwaje mpaka leo hii upo Magugu? Safari yako ya kutoka kule Mwanza, ama ulikuwa unaishi na nani kule
Nilikuwa naishi na bibi.
Mwanza?
Hamna, tulikuwa tunaishi Mwanza, ila alivyoniachisha shule tukahamia Kahama.
Nani alikuachisha shule?
Bibi. Tukahamia Kahama Kagongwa. Nikawa naishi naye huko. Ndo tukapanga safari, akaniambia siku ya Idi tunakuja kulia huku kwa dada yake. Tulipofika huku hapo Magugu akaniambia nishuke kwenye gari nikakae pale msikitini, anaenda kuniletea chakula tuje tuende kwa dada yake. Ndo akaniacha mpaka leo.
Okay. Ni bibi yako kwa upande wa nani?
Bibi wa kambo kwa mamangu.
Bibi wa kambo kivipi? Hem, tuelezee.
Hajamzaa mamangu, alimlea mamangu.
Alimlea mamako.
Wakati mnaishi naye bibi yako alikuwa ni mtu wa namna gani? Wakati mnaishi naye kule Kahama alikuwa mnaishije na bibi yako?
Kwa naishi vizuri tu.
Mlikuwa wangapi labda kule kwenye familia?
Nilikuwa mimi na bibi na mama. Mama alivyokorofishana na bibi akaondoka.
Aliondoka mwaka gani mama?
Aliondoka 2021.
Alafu ikawaje?
Aliondoka tu ndo nikabaki nakaa na bibi.
Bibi akawa anasemaje wakati mnaishi pamoja?
Hasemi hata kitu chochote.
Ikawaje sasa bibi akakuacha hapa Magugu?
Sijajua yeye sasa.
Na wakati mnatoka Kahama akasema mnakuja hapa Magugu kwa nani?
Dadake.
Kwa dada yake.
Kuja kula Idi.
Dada yake jina unalifahamu? Huyo mtu unamfahamu? Alikwambia anaitwa nani dada yake?
Mariamu Mkumbo.
Mariamu Mkumbo. Okay. Au waliokupokea walijaribu kumtafuta ama au kuuliza hilo jina?
Walimtafuta na waliuliza ila hawakumpata.
Na kumpata. Okay. Kule Kahama ulikuwa unasoma? Ulikuwa unasoma shule gani?
Sikusoma shule, nilikuwa nasoma Mwanza shule ya Mwakiliambiti. Ndo nikaachishwa na bibi darasa la 6 2020.
Mwaka gani? Uliacha kila darasa la sita. Na ndo mkahama kutoka Mwanza kwenda Kahama. Kutoka mwaka 2020. Kule Kahama hukuweza kuendelea na masomo?
Sikuendelea, nilikuwa nakaa tu nyumbani.
Kwa nini?
Aliniambia niwe nakaa tu nyumbani bibi.
Na nyumbani mlikuwa mnaishi watu wangapi?
Nilikuwa naishi mimi na bibi tu.
Na wakati huo mama yako alikuwa ameshaondoka na hakuwahi kurudi.
Hajawahi rudi mpaka leo.
Wakati mama anaondoka hukuweza kuzungumza naye wewe?
Sikuzungumza naye.
Na hajakwambia chochote? Ndugu zako wengine unawafahamu walikuwa wapi?
Wapogi Mbeya, waishahama wakaenda Mbeya.
Ni ndugu upande wa nani?
Wa mama wajomba zangu.
Na majina unawafahamu? Uliishi kuonana nao?
Nishaona nao siku tu wakiwa wanaenda kwenye msiba wa babu ndo nikaonana nao.
Wakati mama yako akiwepo? Wewe sasa hivi hitaji lako ni nini ama nini ambacho unahitaji wewe kwa sasa?
Nataka kusoma tu.
Je, upo tayari kurudi Kahama? Kwa nini?
Mimi sitaki kurudi, nataka tu nitafute huku shule nisome.
Unataka usome huku huku baba, huku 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 Magugu. Je, kama wakisema kurudishe Kahama na ukaendelea na masomo kule kule Kahama, upo tayari kurudi Kahama?
Narudi.
Na kama kule tukisema urudi sasa hivi utaenda kuishi kwa nani?
Ndio sijajua sasa.
Hapo ambapo ulikuwa unaishi na bibi yako ilikuwa ni mmepanga ama ni nyumba ya bibi yako?
Aliniambiaga ni nyumba yake.
Unapakumbuka?
Napakumbuka.
Panaitwa eneo gani kama unakumbuka?
Ni hapo hapo Kagongwa.
Kagongwa. Ipo Kahama. Ni Kagongwa mtaa gani ama eneo gani?
Karibu na msikiti wa Bakwata.
Kagongwa. Okay. Na kuna majirani zako ambao unawafahamu?
Wapo.
Au kuna kiongozi wote wa mtaa wako ambao unamfahamu kwa jina?
Kiongozi nilikuwa simfahamu, ila Mwanza ndo nilikuwa namfahamu kiongozi wangu.
Okay. Tukumbushe majina yako?
Rajabu Selemani Igilu.
Rajabu Selemani Igilu.
Igilu.
Na ili Selemani Igilu sio jina rasmi la baba yako. Unasema mama yako ndiye alikwambia hivyo. Wakati unaishi na bibi yako huyo ambaye pia unasema sio bibi yako kabisa, kwamba alimlea mama yako. Maisha yenu ambayo mlikuwa mnaishi kule nyumbani, bibi alikuwa anakutesa ama mlikuwa mnaishije na bibi yako?
Alikuwa anitesa, alikuwa anifundisha tu mambo ya uganga. Alikuwa anitesa, alikuwa anifundisha mambo ya uganga.
Hem, tusimulie, alikuwa anakufundishaje? Tuweke wazi.
Alikuwa anipeleka naenda kuchimba dawa
Wapi?
kwenye mapori, naenda ananituma, ananiagiza dawa, naenda kumchimbia. Ndio alichokuwa ananiagiza hicho tu.
Lakini hakuwa anakutesa wala nini?
Hakuwa ananitesa.
Na wakati mnaishi naye alikuwa anakuambia jamaa, alikuwa anapenda kusema nini bibi yako?
Alikuwa tu ananiambia kwamba atanirudisha kwa mama yangu.
Hamkuwahi kupata mawasiliano ya mama yako?
Sijawahi.
Na Wakati mnakuja kwenye gari, bibi yako hakuwa anazungumza chochote?
Alikuwa zungumzi chochote, alikuwa ananiambia tu tunashukia Magugu. Ndio alichokuwa anazungumza.
Bibi yako anaitwa?
Safina Mkumbo.
Bibi yako anaitwa Safina Mkumbo. Na unasema ni mganga wa kienyeji. Na mamako?
Anaitwa Mwanaidi Rajabu.
Mwanaidi nani? Mwanaidi Rajabu. Kwa hiyo una muda gani hujaonana na mama yako?
Mwaka sasa hivi nimemaliza.
Bibi yako nani, mamako aliondoka ni mwaka mmoja. Akasema anaenda wapi?
Alimi hiyo siku anaondoka, nilivyokuwa nimetoka kuchukua kuni ndo nikakuta ndo anaondoka, nikamwambia mama unaenda wapi? Akaniambia naenda safari fupi anarudi.
Alikuwa anaishije na bibi yako pale nyumbani?
Alikuwa anaishi vizuri ila kufokeana fokeana tu.
Alikuwa anamhitaji bibi yako.
Kwa anamuita mama.
Lakini unasema sio mama yake wa kumzaa. Wewe umejuaje?
Alishaniambia mama.
Alikwambia bibi au mama? Baada ya mtoto huyu Rajabu Selemani anasema baada ya kushuka kwenye basi na kuambiwa na bibi yake aende msikitini, bibi yake akaondoka akasema anaenda kumtafutia chakula, na mpaka hivi sasa ambapo tunazungumza bibi hajaonekana na haijulikani alipo, na ni zaidi ya mwezi mmoja. Tupo na Msamaria ambaye alijitolea kuishi na mtoto huyu mpaka sasa, na wakati taratibu zingine zikiweza kuendelea, tunazungumza naye ilikuwaje safari ya kumpata kijana huyu mpaka ambavyo hivi sasa anaishi naye. Hitaji la mtoto huyu anataka nini? Kwa sababu anasema alikuwa akiishi kama na bibi yake, mama yake alikwisha kuondoka na aliachishwa shule kuanzia mwaka 2020 akiwa darasa la 6. Na hitaji la mtoto huyu kwa sasa ni nini? Mzee wangu karibu sana.
Asante sana.
Heshima yako.
Naam.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Hamisi Swedi.
Mtu fahamishe kwa uchache safari yako imekuwaje mpaka kukutana na huyu mtoto?
Mimi kukutana na huyu mtoto, mimi siku hiyo nilifika msikitini kama kawaida nilikwenda kuswali, ndio nikamkuta huyu mtoto yuko na viongozi wa dini pale. Baada ya kusikiliza sikiliza na mimi pale, nikaona kama mtoto mbona sasa hana mahali pa alikuwa akitakiwa kurudishwa kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mimi nikasema hapa ndio mahali pa kupata thawabu. Jamani, shida ni nini? Mahali pa kukaa. Nikamwambia nikabidhini, kama ni kuishi kazi kwa siku kadhaa atakaa tu huyu, huku prosesi zake zingine zikiwa zinaendelea, ili atafutiwe, je, hao wazazi wake wamekwenda wapi au bibi yuko wapi. Basi ndivyo nilivyompokea huyo mtoto siku hiyo. Baada ya kumpokea ndio niko naye mpaka leo, lakini ikawa tunafuatilia na mtendaji wangu hapa wa kata Bwana Rasuli Saidi Msuya, kaenda polisi. Siku inayofuata mkuu wa kituo kaonana naye, akasema sasa huyu, alipomsikiliza maelezo ya huyu mtoto akasema sasa tunampeleka wapi? Kama ingilikuwa ni kusema tunamrudisha Kahama, Kahama anakwenda kwa nani? Mbona ni kama Kahama hakuna mtu tena kule. Sasa tunampeleka wapi? Na huyu anataka kusoma. Sasa hebu huyu ni wa serikali, peleke kwenye ofisi ya kijiji. Kampigia mtendaji wa kijiji tukiwa pale kituoni. Mtendaji wa kijiji sisi tukaja hapa pamoja tukiwa tuko watatu kama tulivyo, akatupokea. Akatoa maelezo kama tulivyokuwa tunavyotoa sasa, akamsikiliza mtoto. Kijana ameulizwa akasema yote alivyotelekezwa na nini mpaka kuwa na mimi. Akasema sasa huyu ni wa elimu. Sasa ili kama nataka elimu kwanza tumtafutie namna ya elimu kwanza.
Wakati huo akiwa bado anaendelea kuishi kwako.
Anavyozungumza ni mtendaji wa kijiji. Tumtafutie na namna ya elimu. Tuwe tunakwenda na vitu vyote sambamba, maisha yake na maisha ya elimu, kwa sababu huyu ni anaonekana atakuwa wa serikali. Ndio akampigia afisa elimu wa kata. Kumpigia afisa elimu wa kata, katuita tukaenda tukakutana naye. Sasa akatuhoji, tukamueleza kama tunavyoeleza, kamuuliza sasa kijana, hebu niambie, naye akaeleza. Sasa shida nini? Anasema na mimi nataka haki yangu ya kusoma, manake niliachishwa shule tangu darasa la 6. Leo ningelikuwa niko form 2 na nina hamu na mimi ya kusoma.
Ndio.
Wazazi wako wako wapi? Baba yako yuko wapi? Baba simjui kabisa. Mama aligombana na bibi, mama akaondoka, alikokwenda sijui. Aha. Sasa tufanyeje? Na mimi nataka nisome.
Ulisoma shule gani? Akataja shule aliyoisoma na shule nyingine akaitaja tena alikoanzia. Akasema naifanyia kazi, mje siku inayofuata. Tukaenda tukiwa na mwenzangu, akaingia kwenye kompyuta kama ilivyo kawaida, akaitafuta ile shule, hii hapa, akatafuta nani, mwalimu mkuu huyu hapa, haya mwalimu wa darasa huyu hapa. Lakini akimhoji wakazungumza naye kwa simu, na sisi tuko pale pale, sio kama anazungumza nao sisi hatupo. Nazungumza naye tuko pale pale, maana na namba za simu ziko pale pale. Akamwambia huyu mtoto jina lake hamna. Aha. Akasema shule nyingine hiyo ya nini ya Bariadi. Kwenda Bariadi tena kamtaja mwalimu wa nini, mwalimu mkuu na mwalimu wake wa darasa. Katafutwa tena kwenye attendance ya shule, jina hakuna, lakini mwalimu aliyemtaja yupo na mwalimu wa darasa aliyemtaja yupo, lakini jina lake hakuna. Sasa tukabaki tumesimama, tukasema turudi tena kwenye ofisi ya kijiji, tukaonana ndio na mwenyekiti, na mwenyekiti ndio tukasikiliza, akasema sasa huyu turushe kwenye vyombo vya habari, alafu huko serikali ichukue mkondo wake. Na leo kwa kuwa nyinyi mmekuja, naiambia serikali wampokee huyu mtoto, wamtafutie haki zake. Ndio
Wakati unaishi na huyo mtoto pengine aliweza kukusimulia maisha ambayo alikuwa anaishi na bibi yake?
alikuwa anasema alikuwa anaishi maisha mazuri tu, isipokuwa alikuwa anadai kwamba bibi yake alikuwa mganga. Sasa sielewi kama alikuwa anaambiwa mambo ya kiuganga ganga na yeye akayakataa, ndio maana ya kutelekezwa hapo sijui.
Kwa kipi ambacho unatamani kifanyike kwa sasa?
Kifanyike kwa sasa, huyu mtoto afikishwe kwa vyombo vya juu, afikishwe kwa mkuu wa wilaya, afikishwe kwa mkuu wa mkoa, kwa RPC. Manake RPC atapiga RPC, atampigia mwenzake wa Kahama. Wa Kahama atatafutwa huyu bibi, atatafutwa nini ndugu zake wengine, na kule Mbeya wote watapata. Serikali ina mkondo mrefu, mimi sina uwezo wa kuyazungumza sana. Tajua jinsi gani ya kumsaidia huyu mtoto. Kama watataka sisi tuishi naye, lakini tupate hati maalumu ya kuwa naye huyu, manake huyu anatembea na mambo mawili, anatembea na uhai na kifo. Atakufa kesho, watanitambua? Hawatanitambua, wote watanikimbia, kwa sababu kuna tukio moja liliwahi kutokeaga Magugu hii. Bwana mmoja akampokea mtu akakaa naye kwenda kulala, mtu yule kaondoka, alikaa jela miaka 10. Sasa na mimi ningekaa miaka 10 na umri huu sintafia huko.
Kwa hiyo wewe kuishi na kijana hakuna tatizo kama taratibu zitafuatwa.
Serikali ifuatilie vizuri na ijue inamsaidiaje huyu, maanake mimi namna ya kumsomesha mimi siwezi. Ijue itamsomesha, lakini kuishi naye huyu binadamu hawezi kushindwa kuishi. Mbona nimeishi naye mwezi mzima?
Kwa majina anaitwa Deogras Petro Ngalawa, ni mwenyekiti wa kijiji cha Magugu. Ilikuwa tarehe 17 jioni. Alifika mzee ambaye anaishi kwa sasa na huyo mtoto Rajabu, lakini pia alifika na kiongozi wa dini anaitwa Rasuli. Alifika hapa ofisini kwangu wakiwa na huyo mtoto, wakasema, bwana, tumekuja kutoa taarifa, tumeterekezewa huyu mtoto tangia tarehe 22 ya mwezi wa 4, siku ya Idi. Nikawauliza alikuja kujeje? Wakasema alinyoka tu kufika msikitini pale, akasema kwamba ameteremshwa na gari Coastline basi, alikuwa na bibi yake. Bibi akamwambia kwamba nenda pale msikitini, lakini njiani aliwaambia nitakuteremsha Magugu, Magugu yuko dada yako, alafu tutateremka pale. Kwa hiyo alipoteremka hapa Magugu, mtoto akiashimu kwamba tumefika, lakini kumbe ilikuwa ni janja janja ya bibi. Kwa hiyo aliteremka naye, lakini baadaye bibi alirudi kwenye gari na hatimaye wakaondoka na gari. Kwa hiyo mtoto akabaki kuelekea msikitini, na ndipo msikitini pale wakamchukua. Baada ya kuzunguka huko kumuuliza, maana alisema dada yake anaitwa Mwanaidi, yuko hapa, Mwanaidi Mkumbo.
Kwa hiyo walipozunguka kumtafuta hawakuweza kumpata huyo Mwanaidi Mkumbo. Hatimaye ndio walifika hapa ofisini kwa maana ya kwamba kuhitaji msaada zaidi wa kuhudumiwa kwa upatikanaji wa ndugu ama wazazi wa huyo mtoto. Mimi niliwauliza kwamba mzazi wa huyu mtoto yuko wapi? Wakasema mzazi, mtoto anajieleza, ana uwezo wa kujieleza kwa kweli. Mtoto alieleza kwamba mzazi wake baba hamjui, lakini mama anamjua, ila mama aliondoka kitambo kidogo kutoka kwa bibi yake. Wote wawili walikuwa kwa huyo bibi yao. Lakini sasa mtoto aliondoka na mzazi aliondoka. Nyuma alikuwa akielezea kwamba nitakwenda Mbeya. Kwa hiyo ilipotokea itilafu pale nyumbani, mtoto alibaki pale, lakini mama aliondoka. Inawezekana yuko huko Mbeya ama kwingine kokote. Kwa hiyo mtoto aliachwa pale kwa bibi, na ndiposa akawa amekaa hapo kwa muda, sijui kwa kipindi gani, lakini ndio hiyo ikapelekea sasa mtoto kuja kutelekezwa hapa na bibi akawa amekwenda zake kuendelea na safari. Kwa hiyo kwenye kufanya hilo na mimi niliendelea kutoa taarifa, lakini hapakuwa na majibu yenye mafanikio. Mwisho wa yote kasema basi waandishi wa habari wakawa wamefika wakiulizia habari za huyu mtoto zaidi, kwamba ni kweli alifika, na mimi nakubali alifika, lakini wazazi wake hatukuweza kuwapata, wala huyo bibi yake tangia hiyo tarehe 22 alipoachwa siku ya Idi mpaka sasa hakuna taarifa yote ya mzazi wake wala huyo bibi yake kujitokeza kwamba ni mimi nilimwacha huyo mtoto. Kwa mpango kuhusiana na huyo mtoto, mpango ulioko ni kwamba wazazi waendelee kutafutwa ili waweze kupatikana na hatimaye waje wamchukue mtoto wao, kwa sababu swala hili linaloonekana ni kama katerekezo, kwa sababu wazazi hawaonekani wote, mzazi huyo wa kiume. Kwa hiyo tukasema kwamba pamoja na mpango wa kuzungumza kwenye vyombo vya habari, labda wazazi wajitokeze ili waje kumchukua mtoto wao.